Na nawapa nafasi Simba kwa sababu kadhaa. Kwanza wako kwenye momentum nzuri. Sasa hivi ukiangalia Simba ni kama na wao wanajiona wamejipata. Umeelewa? Ukiangalia pia hata wanavyocheza ni kama wameanza kuelewana. Fadlu sasa hivi ni kama tayari ameanza kupata uti wa mgongo wa timu yake. Kuna wachezaji ambao unajua kabisa vyovyote itakavyokuwa wako ndani ya timu. Kwanza ni kama ameanza kusort defense line yake. Kama tayari imeshajulikana. Golini atakuwa Kamara, Kapombe na Zimbwe, Abdulrazak na Chemalon. Yaani hapo ni kama vile kaisha paseto, alafu juu yao uhakika utamkuta Petit. Kama anavyosema Mzee Saidi. Juu yao lazima mkute Petit. Sasa Petit yuko na nani hapo ndo it depends, lakini Petit utamkuta obviously. Na sasa hivi it's Petit na Kagoma. Kagoma alikuwa nadhani alipata majeraha madogo. Kwa hiyo you're not sure kama atakuwepo kwenye mchezo. Kwa hiyo possibility labda asiwepo, asiwe sehemu ya mchezo. Kwa hiyo itategemea na atakayekuja hapo. Lakini kwa performance pia ya Ateba hivi karibuni na hususan kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Tripoli, unaona kabisa leo anaenda kupewa nodi ya kwanza kwenye mchezo. Alafu sina hakika kama Kibu ataenda kukaa nje baada ya performance ile ya game na Tripoli. Aina hizi ya mechi. Na Azam ni kama walianza kujipata baada ya mechi hizi mbili. Mechi ya kwanza ambayo walishinda dhidi ya KMC goli 4. I think KMC ana matatizo yake mengi sana licha ya ubora pia ambao Azam yuko nao. Kushinda tena dhidi ya Coastal Union maana yake kumewaweka katika hali nzuri. Alafu kuna wachezaji ambao wamerejea. Nimeona Sospita ni miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea, lakini sidhani kama anaingia moja kwa moja kwenye kikosi kuanza. Changamoto yangu kubwa na Azam, inaonekana wachezaji wengi wapya waliosajiliwa msimu huu bado hawajakuwa na impact kwenye kikosi. Mtanikumbusha kama kuna wachezaji wapya ambao wamesajiliwa sasa hivi afu tayari wamekuwa na hiyo impact kwenye team au wamekuja ku upgrade kitu. Naona bado wanabebwa na wachezaji wale wale ambao walikuwa nao kwa msimu uliopita na wengi wao pia bado hawajaanza vizuri. So far as we are saying, Faisal hana goli ambaye ndio alikuwa top scorer wa Azam last season, ila ana assist.
Ana assist tatu.
Ana assist 3. Kwa hiyo unategemea mtu kama huyo awe influential kwenye mchezo wa leo. Alafu moja kati ya sehemu ambayo ni kama imestack kwa Azam ni center forward. Baada ya Blanco kuanza vizuri kwenye zile pre-season kufunga funga, watu walitaraji kwamba, au miongoni mwa wao watu waliotaraji na mimi pia nilikuwemo, ambao tulitaraji kwamba angekuja kuanza vizuri pia kwenye ligi, lakini inaonekana akapoteza nafasi yake kwa Sadun kutokana na hizi mechi mbili zilizopita. Sadun najua
Na kawaka.
kaweka na kawaka. Kwa hiyo sitarajii kama leo labda anaweza asianzishwe, labda abadilishiwe majukumu, lakini bado I expect yeye kuanza pale juu, na itakuwa test kwa Sadun. Itakuwa ni test kwake kwamba okay, against KMC ulifanya vizuri, against Coastal Union ulifanya vizuri, hapa sasa ndo test yako ya juu, tunasema locally dhidi ya Simba. Unafanyaje? Na tukumbuke kwamba Dabo ndo alifanya haya mabadiliko ya majukumu kwa Sadun. Yeye Dabo alikuwa anaona huyu ana potential kucheza kama mshambuliaji wa kati.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.